Unafanana na ugonjwa wa rushwa katika taifa. Usanii maana yake nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kuna maombi makubwa haya ya kuliombea taifa, lakini kuombea viongozi akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotuteua sisi viongozi wa chini, anaangalia vyeti vyetu, performance zetu, tabia zetu na kadhalika. Lakini na yeye ni mwanadamu ambaye anaweza asione roho ya usanii iliyopo ndani ya viongozi wachache anaoweza kutupa dhamana. Na ule usanii utakaposhamili katika taifa, maamuzi yanakuwa ya kisanii yanayoumiza watu wa Tanzania, na mwisho matusi yanamwendea rais aliyeteua sisi tunaopaswa tuwasaidie nyie. Leo agenda hii iliyopo kwenye mkutano huu wa kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja pia na kuomba Roho Mtakatifu awe naye wakati wote, ili anapotuweka madarakani basi roho ya usanii ionekane kwake, halafu mtu huyo asiwe sehemu ya maamuzi ya taifa letu. Waingereza wanasema we respect idiots so as to silence the intellects. Ni kama tunawaona wasanii kama watu wa maana na kufanya wenye akili kutoonekana. Leo hii usanii ukiwa ni nguzo, Mheshimiwa Rais atatupiwa mawe, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatupiwa mawe kwamba mambo yanakwenda hovyo, lakini ni kwa sababu tuliopewa dhamana tumeweka usanii mbele kuhusu hisia za rais za kutaka tukahudumie Watanzania wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Frantz Fanon aliwahi kuandika kitabu kinaitwa The Black Skins White Mask. Hoja yake ya msingi ilikuwa viongozi waliodai uhuru kujibadilisha na kuanza kutukuza umagharibi.